Kuona mateso yangu. Yeye siyo kiziwi, ashindwe kusikia kilio.
Asante. Basi sasa mkiwa mmesimama hivyo, au waliosimama hivyo, jishikeni mikono hivyo. Kuna nguvu ya Mungu itatembea hapa.
Saka.
Shato seplekete.
Sekaya.
Wakati tumuinua askofu wetu.
Muinue askofu.
Sakarabababababa.
Mama anapoenda kutamka, hata kama walikuwa wamezikwa, wanafunguliwa.
Rakabababa. Saka.
Achieni mikono, nyosheni juu. Nyosheni mikono yenu juu. Ehe.
Angalia huo ukombozi utakapotokea, ukombozi wa ardhi, nyota ilizofukiwa, majina yaliyofukiwa.
Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu.
Wengine msimame nyuma yao, simameni nyuma yao. Katika jina la Yesu, leo ni mwisho wa mateso yako.
Asante Bwana.
Katika jina la Yesu, toka shetani,
Asante Yesu.
Hiyo, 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 jina la Yesu.
toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka shetani, toka kwa jina la Yesu, toka
Ruani, pepo, jina la
Fire!
kwa jina la Yesu,
Yesu,
Toka!
toka majini,
jina la Yesu,
Toka katika jina la Yesu.
toka nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la
jina la Yesu. Come out, come out, come out,
Toka shetani, toka.
Yesu, toka kwa jina la
come out.
Toka katika jina
Yesu,
Jina la Yesu, toka kwa moto, toka kwa moto, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
la Yesu. Achia, achia. Toka, toka. Toka katika jina la Yesu. Toka. Tembea.
Wanafunguliwa, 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 wanafunguliwa.
Tembea Roho Mtakatifu. Tembea. Tembea.
toka kwa jina la Yesu,
Hiyo, hiyo moto, kaburi ni wanatolewa,
Toka. Toka.
toka kwa jina,
wanatolewa. Hizo nyoka hizo, nyoka zinatoka hizo, nyoka zinatoka hizo, nyoka za nyoka za ardhini.
Toka. Toka katika jina la Yesu.
toka kwa jina la Yesu,
Toka. Achia. Fungua, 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 fungua mama huyo.
Jaka pa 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 pa.
Fungua.
Jina la Yesu. Angalia hiyo, angalia hiyo, angalia hizo nyoka, angalia hizo nyoka wanatoka kwenye makaburi. Yaka baba, haijawahi tokea. Watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Angalia hiyo, chini maruani, chini subiani, toka majini, toka uchawi, fire. Watu wanatolewa kwenye vifungo.
Fire.
Jaka pa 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 pa. Moto juu, moto
Rakasa.
toka,
juu, moto juu, moto juu, moto juu,
Nafungua kila kilichofungwa.
toka kwa jina,
moto juu yako, moto juu yako.
Fungua tumbo lake. Fungua tumbo
Viwanja
toka kwa jina la Yesu,
lake.
vinaachiliwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya
Kuanzia sasa. Ninafungua. Fungua. Fungua. Fungua.
toka kwa jina la Yesu,
Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo.
Rakasa. Rakababababa. Rebababababa. Sakaya rababababa. Rakasaka. Rakasaka. Rakabasa. Rekeseke. Robabababa. Sakaya rabababa.
Inua mikono yako juu.
Rakasakata. Rasakayaka.
Kila mtu, kila mtu simama.
Robabababa. Nyanyua mikono yako. Simama, simama.
Yeyote aliyekuja na udongo akaubeba kutoka nyumbani kwake,
Simama, kila mtu asimame.
hebu fungua huo udongo kwenye kitambaa chako, fungua kwenye bahasha yako.
Simama, simama. Simama.
Maandiko inasema popote mtakapokanyaga kwa miguu yenu mtapewa. Nataka ufungue huo udongo alafu ukanyage kwa miguu yako. Kuna mahali unakwenda kupewa. Kuna kisehemu cha kiwanja unakwenda kupewa.
Kilichofungwa.
Kuna kisehemu cha kiwanja unakwenda kupewa.
Achia, achia, achia.
Sema kwa jina la Yesu.
Achia, achia.
Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu.
Fire. Mache, mache.
Sija kusikia, sema kwa jina la Yesu. Hapa nilipokanyaga nitapewa.
Rakase.
Sija kusikia, sema nitapewa.
Achia, achia. Mache kuanzia sasa.
Sema nitapewa.
Achia. Fungua tumbo lake.
Wanaume wote, wanaume wote, maana wanaume ni vichwa.
Sakaya rabaka.
Maandiko inapomuona, Biblia inapomuona mwanaume, inaona kichwa, inaona mtu mwenye mipangilio, inaona mtu ambaye ataachia watoto urithi, inaona mtu ambaye hataacha familia kwa nyumba ya kupanga. Wanaume wote ambao mko hapa na umlibeba udongo wako ukaheshimu neno la nabii, neno la mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Wanaume wote ambao mko hapa, chukua udongo wako. Mama ataombea maji hapa kama chupa tatu, alafu atanyunyuzia. Kuna baraka zinakaa kwenye maji. Atanyunyuzia huo udongo wako, maneno atakaoongea kwenye maji, ataweka tone moja tu kwenye ardhi hiyo, uondoke nayo. Huenda una biashara haina wateja, huenda kiwanja chako kimebaki pagala, huenda ulinunua wamefanyia mahali pa kujisaidia. Mungu anakwenda kutoa hiyo aibu. Neno la Mungu ni sheria. Tutaanza na wanaume, alafu Wamama wote watafuata baadaye, kwa kuwa wanaume ni vichwa vya nyumba. Wanaume ni vichwa vya nyumba. Inawezekana udongo wako, Bishop amesema waliangalizia makalio wakasema haitawezekana. Sasa kwa nguvu na Roho Mtakatifu ambaye anakaa kwenye maji, mlima wa moto tunaamini maji, mlima wa moto tunaamini maombezi. Sasa wanaume wote njooni huku mbele, mama anakwenda kuombea maji, maji, maji tu ya kawaida, alafu atanyunyuzia kwenye hii ardhi, itakuzalia matunda. Ardhi ya Tanzania itakuzalia matunda. Ofisi tunaomba maji kama chupa 7 zingine mpya zije madhabahuni haraka. Tulitangaza ukombozi, viwanja vimefanyiwa michezo, ardhi imefanyiwa michezo, watu wamezika vitovu vya watoto, watu wamevukia vuvu za kichwa cha fisi, watu wamewangia ardhi. Mwanaume ni nyumba, mwanaume sio gari. Ndio maana unasikia baba mwenye nyumba, sio baba mwenye gari. Baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba yupo. Tunaongelea habari za wanaume, alafu wamama watafuata. Unaamini Mungu. Kama huna udongo, unashindwa nini kutoka pale nje uokote udongo wa Mikocheni mahali kwa matajiri? Nani ajuae kama utapata kiwanja hapa au mwanao atasoma aje anunue nyumba Mikocheni?
Wale wenye ushuhuda msitoke hapa, tunataka ushuhuda.
Imani ni kuwa na uhakika.
Msitoke.
Eti unasema kwamba sikubeba udongo, oh nilisahau. Kwani udongo unachukuliwa Japani? Si hapa nje tu unaokota unaunganisha. Unashindwa tu kukusanya pale udongo tu wa Mikocheni. Mwanao atasoma, atakununulia nyumba full. Kuna mtu atashindwa auzie mwanao kufunga macho na kufungua, ujikute unakaa Mikocheni, uzeekee Mikocheni. Imani ni kujiongeza. Hata mtu anasema nilisahau udongo. Bishop anasema mwenye macho anaangalia upepo huu. Huu ni upepo wa magorofa, utakuachaje hivi hivi? Bishop anatamkia maji haya, alafu ananyunyuzia kwenye udongo, alafu utaona matokeo. Kabla ya Shiro kuna watu watashuhudia. Kuna watu watashuhudia. Nataka nimpe Bishop microphone aweze kuomba kwa ajili ya udongo.
Katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nageuza maji haya kuwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Maandiko yanasema watumishi wanayo mamlaka ya kugeuza maji iwe damu ya Yesu, na yakapiga mapigo, na hakika kutoa baraka na mafanikio kwa chochote watakachotamka. Natamka baraka juu ya udongo ule, mahali ambapo watoto wako wamekanyaga. Katika jina la Yesu wabarikiwe. Wape nguvu ya kujenga, wape nguvu ya kumaliza nyumba. Katika jina la Yesu. Waitwe baba mwenye nyumba. Katika jina la Yesu wabarikiwe. Amen.
Sasa fungua udongo wako. Askofu anaenda kumwaga maji hapa kwenye huo udongo. Kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika katika ulimwengu wa roho. Hujawahi kumiliki nyumba, lakini kwa upako huo wa damu ya Yesu unaenda kumiliki nyumba yako kwa jina la Yesu. Unaenda kumalizia nyumba yako kwa jina la Yesu. Unaenda kumiliki viwanja kwa jina la Yesu. Wewe inua juu tu, askofu atamwaga maji, atagusa udongo wako. Kuna kitu kina happen kwenye maisha yako. Ndugu zako walishindwa kujenga, lakini wewe utajenga. Wengine waliishia katikati, waliishia msingi, lakini wewe utanyanyua gorofa kwa jina la Yesu. Nasema wewe utajenga jumba lako, jumba la kueleweka. Hauwezi kuishi mjini hapa unazalilika, na watu wanakuja miezi 6 wanajenga, wengine miaka 3 tu hapa wanamiliki majumba. Wewe uko hapa mjini, lakini bado hali yako ni ngumu. Kwa jina la Yesu tunakutoa kwenye huo ukata, tunakutoa kwenye hiyo hali ya shida, tunakutoa kwenye haya manyanyaso, tunakutoa kwenye hiyo dhiki.
Hautakaa nyumba ya kupanga milele. Nenda ukamalizie nyumba yako. Nenda ukajenge jumba lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna upako wa kujenga, upako wa kununua viwanja, upako wa kujenga magorofa, upako wa kujenga majumba makubwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna kitu Mungu anafanya juu yako, anafanya juu ya maisha yako, anafanya juu ya ardhi yako katika jina la Yesu. Unapokea, pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea huo upako, pokea. Yes, anointing kwa mkono wa nabii, maisha yako yakainuke kwa jina la Yesu. Nasema mkono huu wa huyu mama umebarikiwa, maisha yako yakainuke. Huyu mama anamiliki majumba, sio nyumba, majumba, anakuambukiza. Pokea kwa jina la Yesu. Na wewe ukamiliki majumba, anamiliki magorofa, na wewe ukamiliki magorofa kwa jina la Yesu. Kama vile alivyo mama ndivyo alivyo mtoto. Like mother like daughter, like father like son. Kitu kinatendeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.